Kuibua miradi katika eneo lolote lile ni wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini wakishirikiana na madiwani. Na diwani ndio kiongozi wa ODC na ndio mwenyekiti wa kikao cha maendeleo ndani ya kata. Sasa mimi mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa na shauri kwamba miradi inayoletwa kwenye maeneo mbalimbali, unakuta mheshimiwa diwani ndiye aliyesimamia kikao cha kubaini changamoto kwenye kata yake na akagundua kwamba pengine kwenye shule fulani hakuna darasa, katika kijiji fulani hakuna zahanati, akajenga uwezo wa kutathmini kabisa kwamba sasa tuombe fedha tujenge darasa au tujenge zahanati. Lakini fedha zile zinapopatikana zikishafika halmashauri, kama ni darasa linaelekezwa kwa mwalimu. Mwalimu ndiye anayeanza kuunda kamati za ujenzi na ujenzi mbalimbali. Sasa mimi naona hapo tunakuwa hatuwasaidii sasa madiwani aidha wananchi. Na ndio maana unaweza kukuta mwalimu anaunda kamati ambazo hazina uwezo wa kusimamia hata ujenzi. Lakini pia wanatoa na maelekezo kabisa kwamba awaepukeni sana wanasiasa kuwashirikisha kwenye kamati hizi. Ndio hapo mimi naona miradi mingi inaweza isitekelezeke na inaweza isikamilike kwa muda mwafaka. Mimi ningeshauri hii sera ya kuwapelekea walimu kuwa wasimamizi wa miradi naomba ingebadilika. Fedha inapoletwa kutoka TAMISEMI kwenda halmashauri isiingizwe kwenye akaunti za shule au akaunti za zahanati, ziingizwe kwenye akaunti za kata, wanao wazisimamia madiwani na wenye viti wao wa vijiji. Tukifanya hivyo, mimi nadhani miradi mingi itakamilika. Na ndio maana unaweza ukakuta mradi unakuja kwenye kijiji. Kwa mfano amezungumza mheshimiwa mbunge wangu pale, milioni 20 haikamilishi choo matundu 7. Lakini ukitaka kuangalia unakuta wajumbe wa kamati ile ni wajumbe ambao pengine hata kimoja chochote hawezi kuzungumza. Ni kwa sababu walipewa maelekezo pengine kutoka halmashauri. Mwalimu, angalieni sana kamati unayounda iwe ni kamati ya kukusaidia wewe, lakini unakuta sasa kwenye ujenzi haitusaidii. Ndio maana nimekumbuka hata usemi wa Mheshimiwa Mlugo akasema sisi wataalamu na wanasiasa tuwe pamoja. Ukisema umtenge mwanasiasa ni kweli huwezi kufanya kitu. Mimi najua maendeleo yanapatikana kupitia wanasiasa. Sasa ukimtenga mwanasiasa maendeleo haiwezi kupatikana popote pale. Niombe tu wataalamu na wanasiasa tuwe pamoja ili tusaidie mkoa wetu na wilaya zetu. Asante sana mheshimiwa.